Excellency, our President William Ruto, and to our Deputy President Rigathi Gachagua, we loved you, we voted for you, we supported you. You have rewarded us with broken legs, broken arms, hurting bodies. You truly, truly, truly have rewarded us with evil.
Na mtazamaji, masaa machache baada ya serikali ya William Samoei Ruto kupitia kwa maofisa wa usalama walifika pale kwenye kanisa la Bishop Margaret Wanjiru pale jijini Nairobi pale Leris, na kusema ya kwamba ile ardhi ambayo imejengwa ile kanisa ni ardhi ya serikali, na walikuja na zile bulldozer, zile vifaa za kubomoa lile kanisa, na ile shughuli ikaanza mara moja. Na hilo kanisa liliweza kubomolewa, na yule mama Bishop Margaret Wanjiru alikuja kushuhudia vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza inataka kunyakua ile ardhi yake. Na hilo liliweza kufanyika kwa sababu maofisa wa usalama waliweza hata kumpiga yule mama akaumia na hatimaye akapelekwa hospitalini. Lakini sasa yule Bishop Margaret Wanjiru amerudi na ujumbe kwa William Samoei Ruto akisema ya kwamba iwapo kuna chochote ambacho kitatokea kwa familia yake ama kwake ama kwa mtu yoyote ama kwa vitu vyake, basi lawama itakuwa ni kwa William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Na Bishop Margaret ameshangaa sana ni kwa nini William Samoei Ruto anamtendea hivi, kwa sababu yeye Margaret Wanjiru alikuwa mstari wa mbele kumkampenia William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Alifanya juu chini, hata kwa wakati mwingine lile kanisa lilitumika kufanya mikutano ya UDA. Lakini sasa Ruto ameingia kwenye mamlaka, amegeuka, hata hatambui mtu ambaye amewahi kumsaidia. Vile vile huyu mama amesema ya kwamba, huyu Bishop Margaret Wanjiru amesema ya kwamba hivi majuzi kulikuwa na ule mtumishi wa Mungu wa kitaifa ambaye anajulikana kama Benny Hinn. Alikuwa amekuja pale kwenye ule uwanja wa Kasarani ambapo aliweza kufanya maombi, na pia yeye alikuwa pale, William Samoei Ruto alikuwa pale, lakini anashangaa sasa yale maombi hivi ndivyo ambavyo yameanza kufanya kazi. Hivi ndio Ruto analipa wema kwa ubaya. Na huyu mama hajafurahishwa kabisa na hili jambo la William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza kutaka kuchukua ile ardhi ambayo inafanywa shughuli za kumwabudu Mungu. Kwa hivyo amemuonya sana William Samoei Ruto na kusema ya kwamba lile jambo ambalo walimfanyia si jambo zuri, na Mungu yupo na wajipange. Kwa vile ambavyo wameamua kupigana na Mungu, William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua wajipange kwa yale mambo ambayo yataenda kutendeka. Yeye ameumia sasa hivi, anatembea na mkongojo kwa sababu ameumizwa na wale maofisa wa hospitali, wale maofisa wa usalama, na pia kijana wake amekamatwa na wale maofisa wa usalama, wakaenda na yeye, wameenda kumhoji. Simu zake amesema kwamba pia zimeenda. Kwa hivyo ni mama ambaye anajisikia ako disappointed sana na William Samoei Ruto. Na pia amesema ya kwamba ile ardhi ambaye anamiliki, serikali inakuja inasema ya kwamba inamilikiwa na serikali. Ile ardhi ako na title deed ya kuonyeshana ya kwamba yeye ndiye anayemiliki ile ardhi. Kwa hivyo hajui inakuwaje tena serikali inataka kunyakua ile ardhi ilhali ako na stakabadhi zote kuonyeshana yeye ndiye anamiliki lile kanisa. Na mtazamaji, nataka tu nikuwekee video ya huyu mama vile ambavyo alizungumza na machungu huku akimkashifu Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto kwa kuhusika kwao kutuma maofisa wa usalama waende wakabomoe lile kanisa lake. Lakini kabla sijafanya hivyo, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hii video ama huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu msikize Bishop Margaret Wanjiru ule ujumbe ambao ameweza kuutuma kwa Rais William Samoei Ruto na pia kwa mapastors wengine wote ambao wako na kanisa hapa jijini Nairobi, kwa sababu hawajui ni nini ambacho kitakuja kutendeka kwa zile kanisa zao, kwa sababu kama yeye anaweza fanyiwa hivyo, mtu ambaye alikuwa karibu sana na William Samoei Ruto, mtu ambaye amewahi kufanya kazi na William Samoei Ruto, sasa amekuwa hana maana sana kwake William Samoei Ruto.
Yesterday, we were roughed up by NIS agencies. Those are security agencies. They have an office behind us here.
Kwa hivyo anajiuliza, je, na wale wengine ambao sio marafiki wa karibu wa William Samoei Ruto ni yepi yataweza kuwatendekea?
And they came and started demolishing the wall from the outside for our parking, our community parking.
Hebu msikize mama vile ambavyo amezungumza siku ya leo.
When I was on my way out of the office and I had some commotion at the back, I went to see what is happening. And I couldn't believe what happened. I was roughed up, given a thorough beating, phones taken away. I was with Pastor Major, camera confiscated and taken away. And so I started making calls to look for help. And so as I was making those calls, I happened to go out. And I went to some office around the corner. I did not get much help. So I came back. On my way back, there was a car that was just stopping in front of the church. And those vehicles, we know them very well. They belong to the anti-terrorism CIDs. Hizo ni magari za DCIO headquarters. And when those gentlemen came out, I was very happy because I thought they had come to help us. Actually, I greeted them. So we opened the gate and they entered. Hey, tulichapwa leo hujaona. And I must say, between the NIS, the DCIO security agencies, and the regular police, they really had no shame, no shame, even of beating me up, beating up my staff, to an extent of lifting up my skirt. I could not believe it. At some point, I became numb. I thought I was dreaming, and it took me a while to realize reality, that actually it's not a dream. Even the ones we thought they were coming to help us, they were coming to reinforce their colleagues. So when my body came out of that numbness, I got a lot of pain. And I realized my son had been beaten, arrested, put in the boot. Joshua, my accountant, our cameras were confiscated by the same people who confiscated our phones. And my driver was beaten up. My security was beaten and his hand is broken. We have left him in the hospital akiwekwa cast. The hand was fractured. And other staff, the admin, Pastor Major, quite a number of us. And we went to hospital. So we left the hospitals early morning. Through the night, we were in the hospital. We left the hospitals early morning. I would like to make something very clear. We, the Jesus is Alive Ministries, we have never grabbed anybody's land. Apparently, we don't even accept land that has no title deed. The sanctity of a title deed document is so important that that is the document that gives you right of a property. We bought these properties many years ago, and they are our properties. Along this lane called Weruga Lane, there is no a single property that belongs to railways, not even one. These properties belong to investors like ourselves, to other people. We are like about, I think, 4 or 5 investors. And to my right hand, you will find Kahawa House, not railways. So what are we dealing with here? We are dealing with land grabbers that have been supported from very high powers.
Very high powers that they have become untouchable. Very high powers that as they are there, they can tell you, you are fighting government and you should stop fighting government. So I want to say to our government and to His Excellency, our President, William Ruto, and to our Deputy President, Rigathi Gachagua, we loved you, we voted for you, we supported you. You have rewarded us with broken legs, broken arms, hurting bodies. You truly, truly, truly have rewarded us with evil. A week ago, we shared the pulpit in Nyayo Stadium, repenting as the body of Christ because of sins that were committed to our very dear friend, good minister, and a father in the gospel, Benny Hinn. We did very well. But behold, after Benny Hinn forgave, or whoever else forgave us, is this the revival we were expecting? Land grabbing by government officials in front of the eyes of government? How many screams does Bishop Margaret Wanjiru has to make for any one of you to respond and rescue us? Is this how you reward our work and our hard labor for this government? Why did we bring in Benny Hinn? And I was part of the organizing team. We brought him in because we felt that forgiveness. We remove the cloud of darkness and remove the curse that have been hovering around this country. Now, let me tell you something. My president and my deputy president, from today, this Margaret Wanjiru that was beaten, my clothes lifted up, but by young men who are police security agents. They touched my thighs, me, a woman of God. I want to make a very sweet promise to you. Believe you me, you will look for me. You went for Benny Hinn in America. For me, you will look for me, and I'm not moving and I'm not going anywhere. I will be here. You have started a fight that you cannot fight. This one is in the heavenlies. We have lived with this community parking all these years. We have never fought. You are using the MD railways. I pity his family. Because as I cried yesterday and today, even his family plus yours are not exempted. My tears will pay. We are hurting. We are bleeding. But behold, Isaiah 61 anointing stands. Jehovah God healeth the brokenhearted. We are disappointed with the Kenya Kwanza government. Extremely disappointed. I was one of the founding members of UDA. I campaigned 2 years straight when others came to just steal what I had worked for. Yet, I let go. I've loved you, my president. I've loved you, my deputy president. I've loved your family. When you call, I obey, I answer. I've never disrespected or disregarded you. I've always loved you, prayed for you, and blessed you. But behold, from this day, take it from this altar, tables are turning. Thank you. I'm done. To the men and women of God that came to stand with me, thank you very much. I want
Habari ndio hiyo mtazamaji wangu, na Bishop Margaret Wanjiru kwa sasa hivi kanisa lake limeweza kubomolewa na yeye kilio chake hakijaweza kusikiwa na serikali ya William Samoei Ruto, licha na kuwa alikuwa rafiki wa karibu wa William Samoei Ruto, hata alijitolea akapeana lile kanisa likafanyiwa mikutano ya kisiasa Ya chama cha UDA, lakini William Samoei Ruto hiyo yote hajatambua. Serikali ya Kenya Kwanza haitambui hiyo. Ruto alitoa amri akasema ya kwamba ile ardhi yote yenye iko kwa hii nchi ya Kenya ambayo haijamilikiwa kwa njia ambayo ni halali iweze kuchukuliwa mara moja. Siku moja haikuweza hata kupita, tukasikia kanisa la Bishop Margaret Wanjiru limeweza kubomolewa. Kwa hivyo sio kwa huyu pasta hili jambo limeweza kutendeka peke yake, bali litaendelea nchi mzima. Mahali popote kuna ardhi ambayo inamilikiwa na serikali, wakati ndio huu William Samoei Ruto ameamrisha hiyo ardhi iweze kuchukuliwa mara moja. Lakini kulingana na taarifa ya huyu Bishop Margaret Wanjiru, yeye anaona ya kwamba ni unyakuzi wa ardhi wa lazima, yani imekuwa grabbed cha lazima. Kwa hivyo yeye haamini kabisa kama William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua wanaweza kumfanyia haya mambo, akikumbuka vile ambavyo wamekuwa na uhusiano mzuri, ile heshima ambayo amekuwa akiwapea, lakini sasa wameweza kumgeuka. Mtazamaji wangu, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kulingana na vile ambavyo huyu mama Bishop Margaret Wanjiru ameweza kuzungumza na vile ambavyo aliweza kuumizwa, kwa sababu kama vile ambavyo umeona mkono yake imefungwa na pia anatembea na ile mkongojo. Hebu acha maoni yako hapo. Je, ni sahihi kweli vile ambavyo maofisa wa usalama waliweza kumpiga huyu Bishop Margaret Wanjiru na hata wakachukua kijana wake wakamweka kwa boot, vile ambavyo tu huyu Bishop ameweza kuelezea wafanyikazi wake vile ambavyo walikuwa harassed na polisi? Na mtazamaji wangu pia nakuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.